Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ina maana Simba hii hata bonus hamna. Ndio maana watu wanalia na uongozi kwamba uongozi ni mbovu. Unashangaa engineer anasema mkimfunga huyo nawapa milioni 500. Ahadi ziko live. Lakini Simba wako kimya. Wachezaji ndio maana wanakuwa wako slow. Kuna wengine wanasema eti hata mishahara watu wanadai pale.
Pale Msimbazi kabisa.
Yaani kila kitu kiko ovyo kiukweli timu yangu.
Ile namba 6 yenu vipi bwana?
Namba 6 nani Fabrice Ngoma? Fabrice Ngoma jamani ni mchezaji aliyechoka. Fabrice Ngoma aliyekuwa kwenye form. Hamna kiongozi Simba anaweza kumnasa. Ina maana Simba tumesajili majina, wachezaji washaisha.
Ni majina makubwa.
Kiukweli, wenye majina washatengeneza majina.
Na ule ukuta Eriko
Ule ukuta Eriko ndo msemaji anatuchonganisha mashabiki na viongozi. Yaani ukisikia Ahmed Ally anatuchonganisha viongozi na mashabiki, ni baadhi ya maneno anayatoa. Kuelekea kwenye dabi alisema hivi, mimi namnukuu, Robertinho yuko Bunju anaandaa jeshi la kulipua. Unaelewa? Hizo kauli mashabiki tunazichukua tunazimeza. Ukija uwanjani ukifa tano, mashabiki hatuelewi uongozi. Mlituambia, unajua ni mwakilishi.
Na kuna kauli moja alisema na kabla ya mechi alimwambia Nabi, alimwambia Gamondi aende na mazoezini akaiangalie Simba Sports. Kama Gamondi angeenda mazoezini leo ungepata chapati 10.
Wangekufa 10.
Ndio maana nachowaambia
Wangekufa 10 hao.
Bwana, umepata chapati ngapi ndugu yangu?
chapati tano na chapati
Chapati 5.
Tano tumempa chapati 5.
na vipande vya nyama vitano.
Nyama tumempa 30.
Yaani kiukweli mimi naweza nikasema kwamba anayewachonganisha mashabiki na viongozi ni msemaji. Unajua msemaji yule sio mtu wa mpira, yule ni comedian. Ahmed Ally ni comedian. Nyewe fuatilieni speech zake. Juzi anaingia Selman Matola anasema kuna kocha wa mpira afu kuna Selman Matola. Jamani hebu angalieni. Ndio maana anasema hivi kuna msemaji na kuna comedian. Sikufichi msemaji wetu ndo anachonganisha viongozi na mashabiki. Wewe unakuja kutuaminisha kwamba Selman Matola ni bora kuliko Gamondi. Hivi kweli inaingia akilini hiyo? Haingia akilini. Unakuja unamweka Selman Matola.
Subiri na mimi natumbukizia mchome neno moja. Akati huyo huyo Matola msimu uliopita mashabiki wa Simba walipiga kelele, hatumtaki Matola, hatumtaki leo hii unatuambia zima Matola bora.
Matola, unaona sasa. Matola ndo bora. Kwa maana nasemaje?
Jamani.
Msemaji wetu sio mtu wa football. Msemaji wetu ni mtu wa comedian. Kwa sababu gani? Yule ndo chanzo cha haya yote.
Kwamba kuna vitu anawalisha
Anatulisha sumu mashabiki, anatuaminisha simu yetu, nani timu yetu ni bora kuliko Namungo.
Anazo zipo.
Haya, Namungo anatuvimbia. Anatuaminisha timu yetu ni bora kuliko Yanga, Yanga anatukanda. Ndio maana nasemaje, msemaji sisi wa kwetu sio mtu wa football, yule ni comedian. Na tukiendelea kumfuata maneno yake, kiukweli mashabiki wenyewe kwa wenyewe tutapigana. Na anayeleta huu mgogoro wote wa kumkataa viongozi sijui nini sijui nini ni yule jamaa. Yule jamaa anatuchonganisha sana mashabiki na uongozi.
Bwana, nafikiri ni kocha gani ambaye kwa upande wa Simba mnamhitaji kwa hivi sasa?
Yaani kwa Simba pale kocha hata aje malaika kutoka mbinguni. Simba ile shida sio kocha. Wachezaji wamechoka. Yaani kila mfumo unao apply unakataa.
Nisikilize, unajua mwandishi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Shida ya Simba sio mwalimu. Shida ya Simba ni wachezaji. Leo hii mimi huwezi kuniambia Shomari Kapombe sio wa leo yule. Shomari Kapombe sio wa leo. Yule Shabalala wamecheza zaidi ya mechi karibu 100 nzima. Wanacheza John Bocco. Wewe umeona John Bocco mechi ya Namungo na Simba juzi. Umeona mwili unataka lakini akili haitaki. Unamuona kabisa huyu mtu Simba inabidi wafanye kama Yanga Afrika, wapige msasa timu nzima.
Bwana, ndugu yangu umetisha. Shukrani sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.